Swala la kuimba lilikuwa ni issue ambayo ilikuwa ni swala la muda tu kwamba lazima lilikuwa lifanyike.
Mm.
I remember wakati natoka mwaka jana nilikuwa mkoa mmoja na of course mimi niko karibu sana na mzee wangu na maza na mtumishi wa Mungu fanye kazi.
Mm. Mm. Unaposema
Yaani lazima nirekodi nyimbo studio na mtakuja kuisikiliza.
Mm.
Kwa sababu mara nyingi tulizoea tu unaonekana kanisani unaimba. Si unajua zile kawaida unaonekana unaimba unafanya.
Mm.
Lakini uimbaji mimi naupenda. Yaani kuna mimi naishi mziki.
Mm.
Yaani kuna watu tu japo wanaona tu kama Anko Paul kaamua tu juzi tu. Ah no, hii ni project ambayo ilianza muda mrefu. Mimi nikikwambia ngoma nimeianza kuitengeneza toka mwezi wa 3.
Kuongea kwa sababu huu ni presenter tayari na ni presenter alafu ni gospel artist. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Tuambie kwenye gospel artist tunakutambua kama nani?
Uzuri mimi najulikana kwa Anko Paul, hiyo ni nickname. Unaona Anko Paul ni nickname.
Eh.
It means kwamba ndilo jina ambalo linafahamika sana.
Mm.
Of course mimi majina yangu naitwa Paul Josephat.
Mm.
Unaona? Hilo ni jina ambalo nimepewa na wazazi wangu.
Mm.
Lakini nickname ile ya ambayo imetupa sisi tunasema ya kulia ugali, ya kutafutia ugali na ambayo imetupa ugali ni
Ya kutafutia ugali. Yes.
Mm.
Anko Paul. Kwa hiyo lazima niheshimu Anko Paul.
Mm.
Hakuna si yani Anko Paul kilichofanyika ni kutoa tu ile ni Paul, yani tumeongeza tu Anko pale. It means kwamba mimi ni mjomba.
Mm. Mm.
Na especially mimi jina la mjomba nilipewa na watoto. Yaani muda mashairi ya nyimbo yalikuwa yanaakisi au yalikuwa yanaruhusu maudhui ya nyimbo huko ndani.
Mrefu.
Track ni moja kati ya track ambayo imedili sana kwenye kuzungumzia uhalisia wa maisha ya vijana ambao wanayaishi. Lakini na sio hivyo tu, ni track ambayo asubuhi nilizungumza kwenye nyota asubuhi nikamwambia njoo na wewe ni track ambayo kama utaruka basi utajitingisha, kama utajitingisha basi utatikisa masikio, kama utatikisa masikio basi macho yatatikisika, ikigoma kabisa basi hata nywele zitasisimka. Unaona? Kwa maana gani? Kwa maana kwamba track kwanza, idea, nijibu kama swali lako la mwanzo, idea imekuja wapi? Mashairi yangu niliandika ile track, mimi maisha niliyoishi yalikuwa ni maisha fulani hivi. Tulizaliwa kwenye maisha fulani, tukakulia kwenye maisha fulani ambayo kiukweli yalikuwa yampendezi Mungu. Tunafahamu yale maisha ya kivijana vijana, si tunayajua ya kijiweni sana, unaona?
Ya kijiweni sana.
Lakini hata shule tulizosoma pia of course tumesoma shule za namna fulani, matukio fulani mengi mengi yalikuwepo ambayo kimsingi hayampendezi Mungu, unaona?
Mm.
Basi maisha ya kawaida yakawa yanaendelea na yanaendelea kwa maana gani? Kwenye maisha ikatubadilisha, ikatutoa sehemu na kutupeleka sehemu, ikabadilisha, tunasema ikabadilisha sentensi. Yaani kwenye maisha mi naamini kitu kimoja, ukilala ukiamka utakiwa uendelee kuwa vile vile, si ndio?
Cheche.
Yes.
Yaani nalala naamka ninapaswa kubadilika. Yaani Anko Paul wa leo asiwe Anko Paul wa kesho, Anko Paul wa kesho asiwe Anko Paul wa kesho kutwa.
Haina noma. Au vipi? Sasa hebu tushare kitu kimoja na wewe.
Fresh.
Umeelewa vizuri eh? Wewe ni legend, ni moja kati ya mtu ambaye of course naweza nikasema ni legend kidogo kwa asilimia zako kwenye presenter. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Umekuwa ukioji wasanii mbalimbali wa gospel na vitu kama hivi hapo katika kuhakikisha kwamba wanafikisha kazi zao kule ambako wanahitaji kufika. This time now ninajua una experience ya kutosha na umekuja na kitu ambacho ni cha tofauti ambacho maybe kitafanya usogeze mziki kwa kiasi fulani. What's your comment about this? Nadhani
Mi nasema mi kazi yangu ni kupush kile kitu ambacho mimi Mungu alichonipa ninapaswa kukitoa. Yaani mwimbaji yoyote ambaye anafanya kazi, mi kazi yake naisapoti kwa moyo wa upendo 100%. Hakuna kitakachobadilika tena hao asilimia zaidi ya 100. Kwa maana gani? Ndicho Mungu alichonipa, ninapaswa kukitoa, sio kukaa nacho. Na siku zote ndio tunarudi pale pale. Niliwahi kuambiwa na baba mzazi, Baba Paulo, kwamba ukitaka Mungu akuinue na akupeleke kwa viwango vikubwa zaidi, unapaswa kile ambacho wewe unacho ukitoe, tena ukitoe bila manunguniko.
ulichonacho ndani yako ni upresenter ama ulichonacho ndani yako ni uimbaji?
BJ let me tell you something. Ngoja.
Tunataka tujue kimoja ili tujue kwamba Anko Paul ni mzuri wapi, si ndivyo eh, Miss Twist?
Okay, sawa. Nalijibu swali lako, nalijibu swali lako.
Twenzetu.
Ndarudi na asubuhi swali hilo liloulizwa kwenye nyota. Iko hivi, mimi naamini binafsi sijajua wengine. Mimi Mungu amenipa vipaji vingi sana ambavyo ningeamua kuvionyesha vyote, nadhani tungeendelea kushangaa zaidi.
Na sasa tukusome wapi sasa hivi?
Of course mi nasomeka kote, nasomeka kote. Ngoja nikwambie.
Yaani tukusome kwamba ni presenter alafu tukusome kwamba ni mwimbaji pia.
Nakuja hapa. Nakuja hapa BJB. Wewe unafahamu kwamba mimi mwigizaji.
Sifahamu na siwezi kufahamu kwa sababu sijakuona.
Sasa lakini kuna kazi imefanya na historia inaruhusu. Nimeshawahi kufanya kazi na marehemu Majuto. Nishawahi kufanya naye moja kati ya filamu bora kabisa. Inaitwa Nete Nile Nel. Ligiza naye. Nishafanya kazi na Ray Kigosi, kaingizwa sokoni, lakini ndo yale mambo naelewa yale.
Na ikatoka.
Vitu vingine so muda muafaka kuja kuviongea saa hizi nadhani. Kwa sababu kuna mamlaka husika za mauzo zilikuwa zinahusika, lakini tulifanya kazi na yeye, tufanye kazi na kina Chuchu, wasanii wakubwa wote tumefanya nao kazi. As kama poa, nikiwa nimesimama kama mwigizaji. Can you imagine?
Sasa unajua.